Namba 2 katika nchi yetu ya Kenya, kaunti namba 2 ambayo inaongozwa wasichana kupata mimba ya mapema. Kaunti namba ngapi? Namba 2. Sijui namba 1 ni kaunti gani, but nikijua namba 1 pia nitaongea.
Ni yeye tu.
Lakini nimeona kaunti namba 2 katika nchi yetu ya Kenya, na hata tusiweke Homa Bay namba 2, tuweke Homa Bay namba 1 kwa vijana ama wanaume bodaboda kupatiana mimba kwa wasichana wa shule. Chief inaonyesha chief, sub chief na mguru na nyumba kumi wamelala, plus governor wa hiyo kaunti ni mumama amelala.
Umaskini ndio inachangia.
Kazi yake ni kuweka wivu kwa nywele, kuweka ile wivu na kujirembesha na kuzunguka. Hiyo ndio kazi ya Gladys Wanga. Hakuna maendeleo. Na kusema ya kwamba nimejenga stadium. Stadium hiyo ni kazi ya county, na hiyo kwa katiba ni lazima governor ukiingia ufanye. Hiyo hauwezi kuja kutuambia tumetengeneza. Sio pesa yako ya mfuko, ni pesa ya county. Na pesa ukisanya kutoka kwa county inaenda national government, inarudi kwa hiyo county tena. So Gladys Wanga, wewe kama mama governor wa Siaya, Homa Bay, okay.
Homa Bay.
Governor Homa Bay Gladys Wanga, wacha kublackmail watu wa Homa Bay.
Wa Homa Bay. Awache PR kabisa.
Wacha PR mingi. Zuia mimba za mapema. Venye wewe hukuwekwa mimba wakati ulikuwa mchanga na ukasoma ukafika hapo.
Yes.
Pia wale wasichana ambao wako kwa hiyo county, zuia wanaume. Kama wanaume hawasikii, kata hiyo makende ya wanaume. Mimi nimesema kwa wodi yangu, nimeambia sub chief, nikipata kijana amepeana mimba na amepotea, wewe ndio utaniambia huyo kijana amepotea kaenda wapi na alipotea ukifanya nini, kama wewe sub chief. Gladys Wanga, ninaamini wewe mama Gladys Wanga hukushika mimba ukiwa na under age. Ulizaa wakati umependa kuzaa na ulizaa wakati umependana na bwana yako. Unasikia Gladys Wanga, wewe mama, zuia mimba za mapema Homa Bay County. Hatuwezi, hiyo county ndio sasa county itakuwa wasichana ambao hawajasoma. Sasa hiyo wasichana wameenda, wamefunga shule, wako kwa mapumziko. Utakuta wana bodaboda Homa Bay wanakataa kufocus kwa mabibi zao, wanafocus kwa watoto wa shule. Nitakuja hiyo Homa Bay. Nitakuja hiyo Homa Bay. Na nitakuja kuanza na chief. Chief, kama wewe ni mwanaume, nitakata makende yako. Mimi sitaki kaunti ya Homa Bay watoto washike mimba ya mapema na ilhali hao watoto wako shule. Mimi naongea kama Nuru Okanga. Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, usipokomesha mimba za mapema Homa Bay, wewe mama, hata pia sisi tutatafuta mahali watoto wako wanasoma tuwapee mimba. Sikudanganyi. Ndio usikie huyo uchungu yenye yule mzazi anasikianga pale nje, amelipa school fees na mtu ametoka nje. Kuna mzazi sasa amelipia mtoto wake school fees ya miaka 4 full. Alafu huyo mtoto anakuja kupewa mimba na chokora ya mtaani. Alafu kama nyinyi magavana, governor na senator na women rep, kazi yenu ni kuchekacheka tu mkipanua matako kwa magari. Mkisema Ruto 5 10 bila break, kumaanisha zenyu. Homa Bay, Mama Gladys Wanga, komesha mimba za mapema. Ama mimi nakuambia hapa live na hii video ikufikie, kama utakomesha mimba za mapema hapo Homa Bay County, Mama Gladys Wanga, wewe Wanga, kama hutahakikisha hizo mimba za mapema uja avoid, tutatumia kila mbinu. Hata kama watoto wako umewaweka boarding, tutatumia kila mbinu. Huyo last born wako tunaweka mimba. Tunaweka mimba. Ndio hiyo uchungu, hiyo painful yenye mzazi mwenye amempea mtoto wake mimba na amelipa school fees, usikie hata wewe mama. Hatuwezi ruhusu county ati Kenya mzima, county 47, Homa Bay ndio county number 1 kwa watoto wachanga kupata mimba, na hiyo county iko na mama ambaye ni governor, na ile hali mama inafaa ushughulikie mazingira ya wamama na watoto na wasichana, kwa sababu hao ndio viongozi wa kesho. Tukisema wanasema oh, Jacaranda wendazimu ndio wanakaa huko. Sisi ni wendazimu na tunaongea ukweli. Kuna watu wawili watatu hii Kenya hawawezi danganya.
Mwendazimu akikwambia hiyo chakula usikule, umewekewa sumu, usikule. Mlevi akikwambia usikule na mtoto. Kwa hivyo hii jacaranda yenye mnaona imebeba wendazimu ndio leo hii nasema watoto wa Homa Bay kama wanaendelea kushikishwa mimba za mapema, mimi kama Nuru Okanga nitatafuta kijana kutoka Kholera Ward, tuwinde mtoto wa Gladys Wanga mahali atakuwa, tuweke kitu ndani. Pia wewe usikie uchungu, kwa sababu hatuwezi ruhusu mama ni governor na watoto wanashika mimba na mama kazi yake ni kujirembesha tu na kukuwa na bodyguard wengi.
Magoons.
Kukuwa na bodyguard wengi na kufanya PR na kuongea mbaya ati ni mama ndio mama ndio governor. Mama ndio governor na unazuia mtoto wa mwenzako kuwa governor wa kesho. Huyo mtoto akishika mimba, nani atakuwa governor hiyo county? Huyo mtoto akishika mimba, nani atakuwa daktari kwa hiyo county? Nani atakuwa mwalimu kwa hiyo county? Tafadhali Mama Gladys Wanga, unaona venye unaheshimu, venye bwana yako anakuheshimu ukiwa kwa siku zako za juu. Heshimu watoto wa Homa Bay. Wakati unaenda kwa heavy huko juu, ukiona siku zako, ukienda huko juu, unajua namaanisha nini? Bwana yako hakuguzi. Hivyo hivyo uheshimu watoto wa Homa Bay. Uweke sheria. Mtu akipeana mimba kwa mtoto wa shule, funga. Wacha kubembeleza watu wa Homa Bay. Na mimi naongea kwa sababu Homa Bay haiko, mimi sitoki Homa Bay. Naongea kama Mkenya, naongea kama kiongozi wa Kenya. Mimi siongezi kwa sababu ya ukabila. Nimesema na narudia, Gladys Wanga, usipozuia mimba za mapema, tutahakikisha pia mtoto wako amepata mimba ya mapema. Hiyo nayo sio uongo. Mimi nimekuambia, hata kama umepeleka India wasome huko, tutachanga pesa mtu aende India, ama tutalipa mwalimu wa India. Si nyinyi mnasomesha watoto wenu nje, tutalipa mwalimu kule India atwange mtoto wako kitu na apate mimba. Tuone kama utampeleka kotini. Ukimpeleka kotini, wale wazazi wa Homa Bay wote wanakuja kotini kudemand pia watoto wetu walifanyiwa hivi. I rest my case na sibembelezi mtu. Thank you very much.